Ni matumaini yangu u mzima wa afya wewe unaitazama Global TV Online muda huu. Mimi naitwa Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Na taarifa hii tukaona pia tukufikishie wewe mdau wetu. Mhudumu wa nyumba ya kulala wageni ya Peace Lodge iliyoko katika eneo la Matarawe Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambaye jina lake limehifadhiwa, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 23, amekutwa amekufa kwenye moja ya vyumba vya kulala wageni. Akizungumza na moja ya chombo cha habari jana, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Louis Taisamo alisema tukio hilo limetokea juzi jioni, ambako inadaiwa kuwa kwenye nyumba hiyo chumba namba 4 mhudumu huyo mkazi wa Kimoro Makambi Manispaa ya Songea alikutwa akiwa ameuawa kwa kukabwa shingoni na kamba ya viatu na mtu asiyefahamika kwa jina ambaye alikuwa ni mpangaji katika chumba hicho. Alisema inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo alipanga chumba namba 4 kwa siku 5 kuanzia Januari 6 mwaka huu hadi Januari 10 mwaka huu 2022, na baada ya hapo alitoweka na hakuwa analala katika chumba hicho. Kamanda Taisamo alifafanua kuwa inadaiwa mtuhumiwa huyo alitoweka kwenye nyumba hiyo ya kulala wageni baada ya kuwa na deni la pango shilingi 50,000, ambapo alilazimika kuacha simu yake aina ya Nokia na baadhi ya nguo zake mpaka hapo atakapolipa deni. Alieleza kuwa inadaiwa mtuhumiwa huyo alikuwa akifika katika nyumba hiyo ya wageni mara kwa mara kuomba arudishiwe simu na nguo zake, na alikuwa akijibiwa na mhudumu huyo marehemu kuwa mali zake zipo kwa mmiliki wa nyumba hiyo na kwamba atarudishiwa mali zake baada ya kulipa deni. Alisema inadaiwa siku ya tukio mtuhumiwa ambaye jina lake halijafahamika alifika tena kwenye nyumba hiyo na kuwasiliana na mhudumu, ambapo baada ya kutekeleza mauaji alitoroka na kufanikiwa kuondoka na vitu vyake ambavyo vilikuwa vimezuiliwa. Taisamo alisema mtuhumiwa hajakamatwa na kwamba jeshi la polisi mkoani humo linafanya juhudi za kumtafuta. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Nezia Morris.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.